Mtazamaji, wafanyikazi wa karakana za jua kali mjini Kisumu waliamkia mshangao kwa kumpata mwanamume wa umri wa makamo akiwa amefariki ndani ya choo cha umma. Maiti hiyo ilikuwa imeloa damu huku ikining'inia kwenye kamba, kama anavyoripoti Rashid Ronald.
Ni tukio ambalo limewaacha wengi vinywa wazi katika eneo hili la jua kali hapa Kisumu, wasijue lilopelekea mauaji hayo ya kinyama. Kamba shingoni, pengine kuhadaa watu kuwa huenda jamaa kajinyonga.
Today, as we arise today, we found that somebody has died here.
George Abia ananiambia kuwa kulikuwa na makabiliano kati ya mhasiriwa kabla ya yeye kuuawa ndani ya choo.
You see the blood at the other side of the greens. So if it has been a suicide, you could have not seen the blood on the other side. So I think it has been a struggle with maybe some people. Then the string is as if to swing the things of the people that he has committed suicide. So I don't think so. I think this guy has been beaten somewhere and brought to the toilets here.
Polisi walipeleka maiti yake katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Ni kana kwamba hali ya usalama imeanza kudorora tena hapa Kisumu, kwani usiku wa kuamkia jana mlinzi mmoja aliuawa kwa kukatwakatwa kwa upanga kichwani baada ya majambazi kuvamia kanisa Katoliki la Nanga. Wezi hao walitoweka na jokofu kutoka kwa nyumba ya kasisi wa kanisa hilo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Mwanablogu Cyprian Nyakundi amehukumiwa kifungo cha miezi 4 gerezani kwa kosa la kudharau mahakama. Vilevile Nyakundi anahitajika kulipa faini ya shilingi 300,000 au aingie gerezani. Nyakundi amejipata taabani baada ya miezi michache iliyopita kufuatia taarifa zake mitandaoni inayodaiwa kumharibia jina afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya Safaricom Bob Collymore.
Mwanablogu Cyprian Nyakundi amefahamika kwa uandishi wake wa kusisimua mitandao, mara nyingine akiwachangamsha wasomaji na kuwakera wengine.
The respondent sought time to file a response.
Leo amejikuta kizimbani mahakama ya Milimani mbele ya Jaji Lucy Njuguna akikabiliwa na shtaka la kudhihaki mahakama. Mahakama ilifahamishwa kwamba kwa mara zaidi ya moja Nyakundi alikosa kufika mahakamani kujibu mashtaka yanayomkabili bila kutoa sababu mwafaka, jambo linaloashiria anachukulia taasisi ya mahakama kwa wepesi.
I hereby sentence him to pay a fine of 300,000 and in default to serve a jail sentence of 4 months.
Tarehe 2 Disemba 2016, Nyakundi alipatikana na hatia ya kuidharau mahakama baada yake kuendelea kuchapisha taarifa mitandaoni inayosemekana kumharibia jina afisa mtendaji mkuu wa Safaricom Bob Collymore. Haya yalitokea hata baada ya agizo la mahakama kutolewa kumzuia kufanya hivyo. Nyakundi na mkuu wa Safaricom Bob Collymore na mtangulizi wake Michael Joseph wamekuwa wakizozana tangu Juni 2016 kuhusu tuhuma za kuwaharibia jina zilizochapishwa na Nyakundi kwenye mitandao. Mark Namaswa, KTN Leo.
Polisi huko Nyandarua wameanzisha uchunguzi kuhusu madai kwamba chifu pamoja na naibu wake na baadhi ya walimu wamekuwa wakishirikiana katika kuwanajisi wasichana wadogo mbali na kuwadhulumu wanawake kimapenzi. Mapema hii leo wakazi wa kijiji cha Rutara eneo la Mirangire waliandamana kulaani matendo kama hayo.
Kufikishwa mahakamani kwa naibu wa chifu wa kata ndogo ya Rutara katika kaunti ya Nyandarua, Jonah Macharia Ndegwa, na mwalimu katika shule ya msingi ya Maji Tamu Academy kwa tuhuma za unajisi ni baadhi ya matukio yanayozidi kuwaghadhabisha wakazi wa Mirangine katika kaunti ya Nyandarua. Macharia Ndegwa anadaiwa kumnajisi msichana wa miaka 14 ambaye ni yatima alipokwenda ofisini mwake kutafuta msaada mnamo Machi tarehe 18. Naye Kipchumba Bonde ambaye ni mwalimu wa hisabati katika shule ya msingi ya Maji Tamu anasemekana kumnajisi mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 12. Ni kutokana na hali hiyo ndipo wakazi wa Mirangine waliandamana kwa madhumuni ya kuwasilisha malalamishi yao kwa naibu wa kamishna wa kaunti eneo la Mirangine.
Hiyo ofisi imekuwa na mambo baya sana juu huyu mtoto alilalishwa huko kwa ofisi, ndio hiyo mambo ilitendeka huko. Sasa sisi kama watu wa Rutara tunasema hiyo ofisi ifungwe, tuletewe watu Wanajua kufanya kazi lakini sio wao.
Mbali na madai ya dhuluma za kimapenzi, wakazi hao aidha wanadai kuhujumiwa kila wahitajipo huduma kutoka kwa naibu huyo wa chifu. Baadhi ya wanawake wamedai kupokea vitisho na vishawishi vya kushiriki mapenzi na mtuhumiwa ndipo wapate huduma wanazohitaji.
Ofisi inafunguliwa kutoka Jumapili mpaka Jumapili ile ingine, na inafungwa usiku kama saa 7 ya usiku. Hata mahindi manachomea huko na jiko, eh? Na hiyo ofisi ni ya room mbili, tunataka hiyo room ingine itolewe hiyo cardboard iwe through, eh? Na tuambie ni ya nini hiyo kwanza.
Next time kitu kama hii ikitendeka, msingojee mpaka mdemonstrate, sababu hakuna mtu anajua.
OCPD wa Nyandarua Thomas Sangot aliwataka wakazi hao kutulia serikali inaposhughulikia matatizo yao. Shadrack Miti, KTN Leo.
Eneo la Bagusi limekuwa kivutio cha kura kwa wagombeaji wakuu katika serikali na hata upande wa upinzani. Hapo kesho Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzuru sehemu hiyo kwa nia ya kuendeleza kampeni za chama cha Jubilee kwenye ngome ambayo imekuwa ikiipa Jubilee wasiwasi kuwa ya muungano wa NASA. Viongozi katika sehemu hiyo walizungumza na mwanahabari wetu kuhusiana na matarajio ya ziara hiyo.
The president can go anywhere he wants. He's the president of Kenya. He can go anywhere he wants. He doesn't have to be on a matter of development or anything. He can come here to greet the Kisiis. Nobody will stop him.
The president's visit is a very highly welcome visit. It's a plus for the Kisii community and Kisii County.
What do you mean by hoodwinking? You should come to Kisii Hospital and see the effect of the 800 million shillings which was brought to Kisii level 5 now, level 6 hospital. Okay? You should go to Ogembo Hospital and see the effect of the 400 million shillings that was donated by the president to do that hospital.
But what is important for us now as a people of Kisii County is to recognize that we have common interests, like all these other voting blocs also have common interests, and to recognize also, which is a reality, that our common interests are best protected when we stick together.
The idea of that he's coming because of campaigns, I think it's neither here nor there, because when did they want him to come anyway? He has been coming in the past, he has been here.
Really, I think it's a fallacy. It's not entirely correct to say that Kisii has always been an opposition zone. I think that is stretching it a little too far. What I know that is that the Kisii people are fiercely independent.
Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai hii leo aliandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa michezo wa Narok ili kuzindua kampeni ya kuwania kiti hicho kwa muhula wa pili. Ni taarifa ambayo mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui anaendelea kuiandaa, atatuletea kwenye muda usiokuwa mrefu. Lakini pia kwenye taarifa nyingine kuhusiana na siasa, hatua chache tu kutoka kwenye uwanja wa Narok, Patrick Ole Ntutu wa chama cha Mashinani naye vilevile aliandaa mkutano huko Suswa sawia na huo wa kutangaza mwanzo wa kampeni zake za kumng'oa madarakani Gavana Samuel Tunai. Kiongozi wa chama cha Mashinani Gavana Isaac Ruto pamoja na viongozi wengine walihudhuria mkutano huo.
Wale wengine ambao wamezoea kukula mali yetu ya Narok County, leo ati walikuwa na launching yao Narok Stadium. Nyinyi wananchi mumewahi kusikia ati mtu ako kiti ana launch? Iko kweli? Kwa historia sisi hatujaiona, lakini leo wametumia karibu milioni 50 ama 100 ati waweze kulaunch ati kulaunch kusema ya kwamba Governor Tunai arudie kiti. Mtakubali? Mtakubali?
Mimi nimetoka Jubilee moja kwa moja. Niko chama cha mashinani kuhakikisha maendeleo imekuja mashinani.
Sisi kama Wakenya hatujali nani anaongoza Kenya hii, hata kama ni Mturkana, bora kichwa yake ni mzuri, si ndio? Awe Mjaluo sawa sawa, awe Mluhya sawa,
Karibu mtazamaji kwa taarifa zaidi. Turejelee taarifa kutoka kaunti ya Narok ambako gavana wa kaunti hiyo Samuel Tunai mapema leo aliandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa michezo wa Narok ili kuzindua kampeni za kuwania kiti hicho kwa muhula wa pili. Taarifa ifuatayo Jeff Kirui ametuandalia.
Barabara zote kaunti ya Narok zilisawiji wekundu, wafuasi wa Jubilee wakipiga kiguu na njia kuelekea uwanja wa michezo wa Narok. Gavana Samuel Tunai akizindua azma yake kuwania tena wadhifa wa ugavana. Wafuasi walimiminika uwanjani, hoja kuu ikiwa kumrejesha mamlakani tena Gavana Tunai wa Jubilee.
Kuna mbunge hata moja atapita kwa chama ingine, senator atoke Jubilee, governor atoke Jubilee, wananchi wote tuweze kuendelea pamoja. Mimi nahakikishia nyinyi, ile uongo jamii ya Maasai wamekuwa wakidanganywa na mambo ya hadithi, mambo ya ambaye inasemekana na haiko, tumekataa tukiwa jamii ya Maasai na makabila zingine ambayo ziko katika kaunti yetu.
Kura ya Jubilee ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta hapa itakuwa double. Siasa ya kuenezwa na propaganda, kwani wananchi hao wote hapa ambao wamekaa hapa wamesema ni Jubilee, hao wananchi ni wendawazimu?
Msemaji baada ya mwingine alimpigia debe Gavana Tunai.
Tuungane sote tarehe 8 mwezi wa 8 tuseme ni Uhuru tena, Jubilee na Tunai tena Narok.
Jubilee iko locked, na tunawaomba muendelee kushikilia Governor Tunai, muendelee kushikilia Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Gavana ambaye mlimchagua, Gavana Tunai, hajabagua na hajagawa wananchi wa Narok kwa msingi wa kikabila.
Tukiweka kura yote ndani ya Jubilee, si hiyo serikali itakuwa yetu ama itakuwa ya nani?
Wanasiasa hao wakitumia fursa kupiga vita wapinzani wao wakuu siasani, muungano wa NASA.
Tunataka kuambia wanasa, msijinase na mashamba, hebu jinase na maendeleo na mtuonyeshe ni nini mnataka kufanyia Wakenya.
Watu wanne ndume nne wanapigania kiti moja na wote wanaenda ile mchezo watu walikuwa wanacheza, nani ataketi kwanza, nani ataketi wawili. Na saa hiyo sisi hawajui ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto wamelenga juu, safari yao ni ya kwenda mbele mbele mbele.
Kinyang'anyiro sasa ni kati ya farasi watatu: Gavana Samuel Tunai wa Jubilee, mbunge Patrick Tutu wa chama cha Mashinani na Joseph Ole Musuni wa chama cha ODM, wote wanaong'ang'ania kura 263,000 za kaunti ya Narok. Jeff Kirui, KTN Leo, kutoka kaunti ya Narok.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye meza ya KTN Leo michezo. Bingwa wa ndondi wa Afrika Jumuiya ya Madola katika uzani wa welterweight James Onyango amedokeza nia yake ya kutaka kumiliki taji la WBF katika upinzani huo. Onyango anatarajiwa kupigana na Meshak Mwankemwa kutoka Tanzania, na anavyoripoti Robinson Okenye, bingwa huyo anatumai kushinda taji la WBC kabla ya kustaafu.
James Onyango ni mojawapo wa mabondia wa humu nchini ambao wamezidi kubobea kwenye fani yao. Bondia huyo alitoa taji la Afrika la Jumuiya ya Madola mwaka jana baada ya kumbwaga Patrick Atuhirwe kutoka Uganda kwenye pigano lililoandaliwa jijini Nairobi. Onyango ambaye alijiunga na ndondi za kiwango cha juu mwaka wa 2009 amekuwa akipata sifa kutokana na ushindi wake. Mwezi Februari kwenye mechi ya marudiano dhidi ya bondia wa Uganda Patrick Atuhirwe, Onyango alipata ushindi kwa kumbwaga katika raundi ya pili.
Ni mazoezi, siri ya ngumi unajua ni mazoezi, hakuna mambo ingine. Kwa gym wakati wote, lakini unafanya zile vinatakikana. Mechi ikifika bado huko ushamaliza kile kwa gym, sasa ni ng'ang'ani tu mechi.
Onyango ambaye alikuwa akishikilia taji la kitaifa katika uzani wa welterweight ameangazia macho taji la WBF katika uzani huo. Nyota huyu anatarajia kumenyana na bondia wa Tanzania Meshak Mwankemwa na anatumai kumwangusha.
Ngoja ni mwananye rekodi yake ni mzuri, ni bondia yenyewe ni mheshimu sana, lakini kama hajafanya mazoezi ya ziada, je, yuko hatarini atakabiliana na Onyiko.
Unajua boxing ile kitu ngumu ni mazoezi tu. Ukiwa unajiamini kwa mazoezi pale kazi ni rahisi.
Kwa hivyo naona bila nile na mazoezi naamini atashinda.
Bondia huyo amewaomba mashabiki kujitokeza kumpiga jeki kwenye mechi hiyo.
Kutoka kwa wenyewe utaji yenyewe mechi safi. Unajua sasa hii series ni kuonyesha Wakenya kwamba kuna talanta. Hii ni mechi ya kuonyesha talanta.
Onyango ana rekodi ya ushindi wa mechi 23 kwa 35 ambazo ameshiriki. Bondia huyo ambaye ana miaka 30 anahisi kwamba ana uwezo wa kutua taji la WBC siku moja kabla ya kustaafu.
Unajua nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu kama anaweza kupatia hiyo chance nicheze hata hiyo kuna hizo WBC kama hiyo Zarika hiyo. Hiyo sasa ni ndoto yangu kubwa.
Juu sua naye hapa kila siku na vile yo train na vitu zake uliofanya, tunaona inawezekana.
James Onyango atamenyana na Meshack Mwankemwa tarehe 29 mwezi Aprili jijini Nairobi. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Baada ya kupokonywa nafasi ya kwanza na Ethiopia kwenye yale mashindano ya mwaka 2015 yaliyoandaliwa jijini Guiyang nchini Uchina, kikosi cha wanariadha chipukizi nchini kinapania kutoa taji la mwaka huu la mbio za nyika. Mbio hizo zitaandaliwa nchini Uganda tarehe 27 mwezi huu wa Machi.
Matarajio yangu sio mbaya, naona shape imerudi juu tangu 2014 nilikimbia 2014, alafu 2015 nikapata injury, alafu nikarudi sasa 2016 shape ikaanza kuja hapo, alafu this year nilikimbia 10K world leading time sahi, alafu nikakuja sasa nikakimbia trial, sasa naona shape sio mbaya.
Umejiandaa vipi? Una feel aje team iko vipi? Because cross country ni kama it's more of teamwork than an individual effort. Najua individual effort vile vile wewe inasaidia wewe kama athlete kivyako, nguvu yako itakusaidia, lakini as a team effort unaona Kenya imejiandaa vipi?
Kenya amejiandaa vyema. Tunaomba Mungu tuweze tukimbie na tuchukue team title, alafu baada ya hiyo tuone mwenye atachukua ataingia katika medali na tung'ang'ane tu hivyo.
Na mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kwenye muda usiokuwa mrefu tutaingia kwenye mahojiano ambayo tumekuandalia hii leo na baadhi ya taarifa ambazo pia tulikuwa tumekuandalia. Kwa hiyo endelea kuwa nasi kupitia KTN News.